Mabibi na mabwana, hapa duniani kuna watu maalumu ambao Mungu anawatumia ili kumuunganisha mtu mmoja mwenye baraka, mwenye vision, mwenye ndoto, mwenye maono, aliye na huduma, aliye na karama, aliye na uwezo, aliye na neema, aliye na kibali, mtu ambaye ana elimu. Huyo mtu ambaye anaweza kutumiwa na Mungu katika kuunganisha mtu mmoja na mfumo wa kimaono katika maono aliyokuwa nayo. Na hawa wanaitwa vision connectors. Na hawa vision connectors wakati mwingine wameitwa destiny helpers, wengine wameitwa dream defenders sometimes. Lakini whatever the case, hapa mimi nazungumza juu ya vision connectors, watu ambao wanatumiwa na Mungu hapa duniani kukuunganisha kufika mahali fulani kwenye maisha ya kwako, na ni lazima wawepo. Kila mtu mwenye vision anahitaji sana hawa vision connectors, kila mtu. Na haya ndiyo maisha. Na mimi nilisema hata nikukumbushe ya kwamba unaweza ukawa na baraka, lakini kama hautakuwa na mtu ambaye anakuunganisha katika ile blessing, katika ule uwezo na katika ile neema ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako, ama unaweza ukachelewa kufika kwenye destiny yako, ama usifikie kabisa kwenye malengo yale ya kihuduma au karama au kipawa au uwezo au neema ambayo Mungu ameiweka katika maisha ya kwako. Yakobo alimhitaji Rebeka amtie moyo. Alikuwa na uhalali wa kupokea baraka, lakini Yakobo alikuwa anaona hofu. Ni Rebeka mama yake aliyemshonea Yakobo mavazi ya ngozi, akamvalisha mavazi, akamvalisha ngozi, lakini akamvalisha na nguo za Esau, na akamtia moyo kiwango cha kubarikiwa, akapokea ule mbaraka wa mzaliwa wa kwanza. Katika ulimwengu wa roho, hata kabla watoto wajazaliwa, Mungu alishamchagua Yakobo. Lakini hakuna namna ambayo hiyo vision yake inaweza kukamilika isipokuwa mama ambaye alisimama kama vision connector, aliyesimama kuunganisha hayo maono. Na uliona umuhimu wa Rebeka katika maisha ya Yakobo. Lakini pia hata baada ya baraka kupokelewa, bado Yakobo alifika mahali akachanganyikiwa, kwa sababu kaka yake Esau, pacha wake, alisema nitamuua siku ya baba yangu atakapokufa. Na ni mama pia alimuunganisha kwenda kwa Laban ili aweze kwenda, akamwambia nenda kwa mjomba wako Laban ukakae huko, nitakuja kukuchukua. Mama akasema. Na mama aliposema, Yakobo akaondoka akaenda. Na alipoenda kwa Laban, si tu kwamba Yakobo alipata kubarikiwa, lakini hapo ndipo makabila 12 ya Israeli yalipozaliwa kwenye nyumba ya Laban. Yakapatikana makabila 12 ambayo leo ni taifa la Israeli, lakini ni kwa mkono wa mama ambaye aliweza kumconnect na alikuwa vision connector wake. Tunajua habari za Yusufu, alikuwa connected na mtu mmoja aliyefungwa kwenye gereza moja ambaye alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Sasa asubuhi ya leo ninataka kuzungumza juu ya vision connectors. Kama unaandika unaweza ukaandika. Vision connectors wako wa type mbili. Mimi nitaongea wa type ya kwanza leo, ni very Christianity, very friendly, yeah, na utaipenda hii ya kwanza pengine, na mimi ningetamani nipate hii ya kwanza. Wapo watu ambao wanapata neema ya kupata hii ya kwanza ninayoiongelea, ya watu wenye mikono safi wakakusaidia. Kwa hiyo kuna aina mbili za vision connectors. Wa kwanza ni watu wenye upendo na mikono safi wanaokubeba kwenye mikono yao kwa upendo. Yaani wanakushika kwa upendo, wanakusukuma kwa upendo, wanatamani waone kitu kikitokea kwenye maisha yako kwa upendo. Hiyo ni aina ya kwanza ya vision connector, na hawa wako wachache sana duniani. Ni akina Esther, ni akina Naomi. Hapa nazungumza juu ya Naomi na Mordekai. Naomi alimlelea Rutu, Mordekai alimlelea Esther. Friendly, lovely, kwa upendo, kwa urafiki, kwa huruma. Wana compassion heart, wana moyo wa huruma ambao wanaweza kumbeba mtu.
Hiyo ni aina ya kwanza ambayo tunasema waheshimu na kuwaenzi watu wa namna hiyo wanaoweza kuwa na moyo wa huruma na mikono ya huruma, watu wa namna hiyo. Yupo na mwingine nimemkumbuka hapa zamani kwenye kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo, binti Farao, binti Farao aliyembeba Musa kutoka kwenye mto akampeleka kwa baba yake. Binti Farao alisikia amri ya baba yake ya kuwaua watoto wa kiume, lakini hakuhangaika kuwaua. Angemuokota yule masema baba yangu ashasema chinja, lakini mikono ya huruma akambeba akampeleka nyumbani kwa baba yake. Ni vision connector, alimconnect Musa na elimu ya Kimisri na alisababisha Musa aishi ili vision ya kuokoa wana wa Israeli iweze kutokea. Vision connectors, watu wenye mikono iliyojaa huruma, ni pamoja na binti Farao aliyeweza kumsaidia Musa ambaye amekuwa na impact kubwa duniani leo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ambayo nitaiongelea leo kidogo. Lakini aina ya pili, vision connectors, ninyi mnawaita hawa ni wale watu ambao wanaitwa watesi, watabishaji, maadui, kadiri unavyoweza kuwaita, lakini hawa wanatumia njia ya chuki. Mungu anawatumiaga kwa njia ya chuki. Ni watumishi wa Mungu wazuri sana kwenye maisha ya mtu mmoja mwenye maono. Na wao wana chuki ya mauti, hasira, wana chuki ya kukusukuma ili ufikie kwenye malengo ya kwako. Aina hii wako wengi vibaya mno. Yaani hawa wa chuki ni mafuriko ya watu. Na hapa kuna watu wachache ambao watakuwepo ambao vision connector wao alikuwa ni mtu mwenye upendo, watakuwa wachache sana. Lakini most of us, karibu wengi waliotusaidia kufika mahali fulani ni wale wenye chuki. Na dream kubwa wakati mwingine inasukumwa na wale wenye chuki. Na unakumbuka Yusufu kufikia ndoto ya kuwa waziri mkuu wa Egypt na kuilisha dunia ni chuki ya ndugu zake. Na nilishasema hapa, na acha nikukumbushe tu kwamba kuna upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Kwa sasa hii habari ya chuki tukutane kesho. Nakupa nafasi kwa sababu I know myself namna ambavyo umejeruhika, namna ambavyo hawa wamekusukuma, akina Penina waliomsukuma Hana aende hekaluni kwenda kuomba akampata Samueli na baadaye wadogo zake Samueli. Wapo akina Penina, wapo, wapo. Na ni wazuri akina Penina, lakini shughuli yake sio ndogo. Tutakutana kesho kwenye shughuli hii. Asubuhi ya leo acha nikutie moyo kwenye hii grupu ya kwanza ambayo ni watu wachache, juu ya maisha ya Esther na Mordekai. Biblia inasema kwa maana Esther alikuwa akimsikiliza na kushika maelekezo na maagizo ya Mordekai vile vile kama alivyolelewa naye. Vile vile, mimi nimependa hilo neno, vile vile kama alivyolelewa naye. Mfumo wa kimaono bado una safari ndefu kwenye maisha ya kwako. Kama kuna mtu ambaye amewahi kusapoti maisha yako na ukapata nafasi fulani, walio wengi, na kwa nini watu wanafeli? Watu walio wengi huwa wanasahau haraka wakishapata position. Esther alilelewa na Mordekai kama mtoto yatima. Alikuwa ni mtoto wa dada yake. Baba na mama wa Esther wakafa vitani. Mordekai akambeba yule binti kama yatima, akamlelea, akaenda pamoja naye, akawa anampa maelekezo. Ushindi wa Esther kwenye maisha yake ni kwa sababu alikuwa na hiyo tunasema vision connection. Fikiri ni yatima, tena mkimbizi na mtumwa, mpaka anaingia ikulu, anaingia White House, anaenda kuwa malkia, first lady wa nchi. Lakini pamoja na kwamba amekuwa malkia, bado alikuwa anamheshimu na kumsikiliza vile vile Ama alivyolelewa naye. Mabibi na mabwana, kuna usaliti mkubwa hapa duniani unaowaumiza watu wengi ambao Mungu ametumia mikono yao katika malezi. Na hata nitaongea sana juu ya wale ambao wamekusaidia ukapata position fulani. Kuna wengine hata nafasi za uteuzi, wengine nafasi za uongozi, wengine karama, wengine vipawa kanisani. Umelelewa. Watu hawazaliwi, watu wanatengenezwa. Sasa kuna watu ambao mikono yao Mungu ameitumia kukutengeneza. Yakobo alitengenezwa na mama yake, Vision Connector. Musa alitengenezwa na binti Farao, Vision Connector. Esther alitengenezwa na Mordekai, Vision Connector. Lakini Rutu alitengenezwa na Naomi, Vision Connector. Wewe umetengenezwa na nani? Na watu hawazaliwi. Baba na mama wanaweza wakakuzaa, lakini kuna mikono ya watu inayokutengeneza ili ufike kama ulivyo. Inawezekana baba na mama waliokuzaa pia wakapata nafasi ya kukutengeneza. Inatokea hivyo. Ilitokea kwa Yakobo, mama yake alimtengeneza. Inatokea hivyo wakati mwingine. Lakini most of us Africans tumepita kwenye mikono ya watu fulani. Hasa akaniambia, mchungaji, huwezi kuamini, watu wana usaliti. Akishapata position, hata ukimpigia simu anaangalia simu yako namna hii. Kwa nini? Siku hizi ni waziri, siku hizi ni mkuu wa mkoa, siku hizi sijui ni mteuzi wa rais, siku hizi sijui kitu gani. Yaani hivyo. Siku hizi ni bishop, siku hizi ni mchungaji maarufu, siku hizi ni padri anayeeleweka, siku hizi ni mfanyabiashara mkubwa. Hasikii, haoni, haelewi. Acha nikuambie jambo moja tu. Katika maisha haya haujamalizana na Vision Connector. Of course, system ya vision yako bado ni pana na ndoto yako ni bado ni pana, na kwa vyovyote vile kuna wakati utamhitaji, na ukimkosa wafa. Na watu wengi wanakufa, mitaji inakufa, position zinakufa, influence inakufa, maisha yanakufa, kwa sababu hawajui namna gani ya kurespect, ya kuheshimu Vision Connectors, wale watu ambao wamewaunganisha na mfumo wa kimaono. Hebu inua mkono wako alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.